Mimi nimshukuru Mheshimiwa Rais, sasa hivi ametuongezea nguvu mpya. Tunaye naibu katibu mkuu mpya. Tunamshukuru Mheshimiwa ndugu yetu Ludovick Nduhiye. Eleza Mheshimiwa Rais amempeleka uchukuzi, lakini upande wa Wizara ya Ujenzi ametuletea aliyekuwa naibu katibu mkuu TAMISEMI Dr. Msonde. Moja ya mambo ambayo nataka nimkabidhi amsaidie katibu mkuu ni taasisi ya TEMESA na TBA. Dr. Msonde nimefanya naye kazi nikiwa TAMISEMI, ninajua ni mzee wa kunyoka. Kwa hiyo kando kando na changamoto ambazo zima ambazo nazijua ndani ya TEMESA, mimi naomba mnipe kama miezi 3 hivi. Tutakaa naye katibu mkuu, naibu katibu mkuu, tutamwambia maeneo ambayo tunataka ukanyoke kama karakta yako ilivyo ni 1, 2, 3. Kwenye upande wa changamoto kwenye mifumo ya uendeshaji wa magari, vivuko, mtasikia vilio kwenye hii miezi 3 ambayo tunaenda. Tunataka tureform TEMESA iwe fanisi na tupate matokeo. Kwa mimi namshukuru Mheshimiwa Rais ametuletea mchezaji ambaye tunamhitaji wakati huu. Zipo taratibu ambazo lazima tubadilike ili kuweza kupata ufanisi. Naamini hata dadangu Mheshimiwa Profesa Ndalichako wakati yuko waziri wa elimu, sayansi na teknolojia, huyu Dr. Msonde alikuwa kule. Inapokuja kwenye kusimamia taratibu, mimi nikiwa TAMISEMI, wewe ndio unaweza ukamwambia umekanyaga sana, hebu punguza. Lakini ukimwambia kanyaga, anakanyaga kweli. Kwa mimi naamini kwenye hizi changamoto za TEMESA, mtendaji mkuu anaenda kupata msimamizi ambaye atamsaidia katibu mkuu vizuri. Na katika hili I'm very sincere kabisa. Tumepata mtu ambaye atatusaidia na reforms ambazo tunazihitaji ndani ya TEMESA.